What's up YouTube, welcome back. It's your coach Joram. Sasa leo nataka tuongelee aina kuu tano au wanawake watano ambao hupaswi kabisa kuhusiana nao, yaani hupaswi kabisa kuwa nao kwenye mahusiano, kwa sababu hao wanawake ni kama sumu. Unavyozidi kuendelea kuishi nao ndipo wanaozidi kukuua ndani taratibu. Aidha ukifanikiwa kuachana nao, basi utagundua kwamba umetoka kwenye mahusiano, umechoka, umepigika kweli. Kwa kama ndo first time unajiunga na hii channel, like, comment, subscribe. Otherwise nisikupotezee time yako, twende straight kwenye point. Sasa aina ya kwanza kabisa ni tunaita hawa ni drama queen, au wanawake fulani wanapenda sana drama. Yani hawa tunasema wanawake wanapenda drama, yes, kwa sababu mwanamke yani hawezi akakaa kwenye mahusiano akatulia hivi bila pilika pilika, wanapenda pilika pilika, lakini hawa drama queen wao wamezidi drama, yani ni kama wanakula drama, wanapenda drama, yani maisha yao yote ni drama, misukosuko, mabishano, sijui yani wana especially kama ni mtu umeinteract sana na wanawake wa Uswahilini, wanakuwa na hizi tabia, wanakuwa wanapenda sana drama, sijui fulani kafanyaje, fulani kafanyaje, imekuwa hivi, imekuwa hivi, bwana wangu nini nini nini. Zote hizi drama ni kwamba wana enjoy, wanapenda drama, inawafanya wao enthusiastic, wana enjoy, yani ni kama chakula chao, wana strive on drama. Sasa wanawake ni wabaya sana, yani ni wabaya kupita maelezo, kwa sababu kama wewe si mtu unayependa drama, wewe si mtu unayependa mambo mengi, ni especially wanaume wengi tuko simple. Mwanamke kaa, pika, fua, fanya nini, nyamaza kimya. Lakini hawa wanawake wao wanapenda drama. Drama ni maisha yao, they feed on drama. Yani sasa utawagundua vipi? Utawajuaje? Kitu cha kwanza kabisa ni wanapendaga umbea, yani haijalishi wewe, rafiki yake, sijui nani, kila siku lazima kuna umbea mpya anakuja nao. Unajua jana bosi wangu imekuwaje? Yani hawana maisha stable. Atakuwa anakaumbea ka rafiki yake, anakuwa na upendo, yani lazima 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 kuna namna atakuwa amekuja na umbea kukuambia wewe au marafiki zake. Sababu ya pili au njia nyingine ya pili ya kumtambua ni anakuwa na migogoro kati yake either familia au marafiki zake. Yani hao mademu hawaishagi drama. Hizi ndo drama sasa. Anakuwa anagombana na familia yake, mara mama mdogo, mara mama, mara baba, mara rafiki yangu fulani wa muda mrefu tulikuwa tunapendana, nimemsaidia sana, lakini yeye ni wa kunifanyia hivi. Yani anakuwa anapenda drama. Drama ndo chakula chake, nakuambia tena. Kwa vitu vidogo vidogo, sijui umbea, sijui kugombana na marafiki na familia. Hata wewe anaweza kugombana kwa kitu kidogo sana. Hiyo ndo dalili nyingine ya kumtambua ni kwamba anakuwaga anakuza mambo. Yaani unakuta kitu ni kidogo, lakini yeye anakuza kwa sababu anataka kusababishe drama. Unaweza ukawa umesahau kumpa chaji yake au umeisahau ofisini, afu ukafika nyumbani akamind kabisa, akafanya hiyo chaja kuwa ndo sababu ya nyie kutokuongea hata siku tatu. Kwa nini? Kwa sababu anapenda drama. Hiyo sasa, akiwa kuna drama, akiwa wewe anakusumbua kiakili, akiwa anakuchezesha chezesha chezesha, sasa yeye pale ndo anatoa furaha yake, yeye ndo ana enjoy sasa life lake, kwa sababu they feed on drama. Kwa kama ume encounter wanawake hawa ambao wanapenda drama, maisha yao yote yamezungukwa na drama, sijui Hamisa Mobetto kaolewa jana, oh huyu fulani kawa hivi, huyu fulani, yaani anakuwa na hayo mambo. Avoid sana, hawa ni sumu. Especially kama ni mwanaume ambaye uko una goals, una mipango, una mikakati ya kufanya. Avoid sana aina hii ya wanawake, kwa sababu hawa wanawake ndo wale ambao wanakushusha, wanakurudisha nyuma. Unatakiwa kama mwanaume upate time ya kukaa mwenyewe na kureflect, quiet time, uko peke yako, unawaza mambo makubwa, unawaza jinsi gani ya kutoka hapo ulipo, sasa hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine, sio sehemu ambako wewe utakuwa sasa unanyonya ile chaos, ile masumbuko, yale mgomvi, makelele ya mwanamke ambaye anapenda drama. Kwa avoid at all cost, hawa ni sumu. Okay, sasa aina ya pili ya wanawake hii tunaita hawa ni silent killers au manipulative nice girls. Yes, hawa mademu wanakuwaga ni dem fulani hivi nice, wapole, wakimya, humble. Yani in a way kwamba huwezi ukadhania huyu mwanamke yuko capable kwa kitu alichokifanya. Yani huwezi ukadhania hata kidogo kwamba huyu mwanamke ndo anafanya anachokifanya sasa hivi. Sasa wanakuwaje? Yani ni mademu ambao wanakuwaga ni wapole kiasi kwamba silaha pekee ambao walionayo ni kucheza na akili yako. Kwa maana hiyo ni kwamba ni kukumanipulate, yani kucheza na hisia zako, kucheza na akili zako, kucheza na saikolojia yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa amekujifunza wewe. Yani mtu ambaye ni mkimya, mtu ambaye haongei sana, mtu ambaye ni mpole.
Hana muda wa kukaa na kujifunza ngumi au wa kubishana na wewe, kwa sababu hii silaha yake kubwa ni kukujua wewe. Akishakujua wewe, akajua na madhaifu yako, tayari ashajua namna ya kukabili. Kwa the moment unaanza kufurukuta, anakustrike na madhaifu yako, anakustrike na kitu ambacho unajua kitakuumiza. Ndio sasa aina hii ya wanawake ni mbaya kidogo, kwa sababu yani huwezi ukawa wewe, huwezi ukawa you, huwezi ukawa free, ukawa huru kujiexpress na kuonyesha we ni nani. Kila saa inabidi uwe aware, kila saa uangalie kama unachunguza, kila saa inabidi uangalie kama madhaifu yako yako at stake. Ndio sasa utawajuaje? Kwanza kabisa uwaga hawakosei. Yeye anaweza akafanya kitu akakugeuzia wewe nanili, akakugeuzia wewe kibao, yani umesahau kujibu text, labda ukalala, si ndio? Au wewe ulimtumia message ya kureply siku nzima, kesho ukamconfront ukamwambia, mbona nimekutumia message hujajibu? Wewe tarehe fulani siku fulani ukureply text yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikakupigia mara 8. Anakuonyesha paka na screenshot paka na namna kila kitu alikuwa anafuatilia in details, kiasi kwamba sasa badala ya yeye kuomba msamaha, sorry babe, sikukupigia labda nilikuwa na kitu fulani na fulani. Hapana, yeye huwaga yeye hakubali kukosea tena, na kugeuzia wewe kipigo kabisa kwamba wewe sasa inabidi uombe msamaha mwaka juzi tarehe fulani au kutuma message. Bwana, hasa ndio jinsi walivyo. Huwezi ukamkuta na kosa ya hata siku moja, kwa sababu gani? Yeye ni nice bwana, yeye ni mzuri, ni mpole, hana shida na mtu. Hata ukimwambia mtu baki hawezi akakuelewa, sahihi type ni mbaya. Cha pili ni kwamba anatumia madhaifu yako, anajua sana kuhusiana na madhaifu yako, amestudy, chukua muda wake kukaa chini na kukujua vizuri wewe jinsi ulivyo. Sasa imefikia time sasa yeye ku put into use, kuanza kutumia madhaifu yako. Ukianza kubishana naye, ukaanza kuzingua, ukaanza kujifanya unajua sana, anaanza kukustrike, anajua labda kuna kitu upendi, kuna kitu kinakukera, anaanza kutumia. Sasa mko mnabishana, anaanza kumention, ndio maana basi mama yako alikutelekeza ukiwa mdogo, anajua kitakutrigger, ulikuwa unaumia, kwa nini mama yangu alinitelekeza, ndio maana wewe ni yatima. Pa nguvu ya kubishana inaisha, inabidi uache, either umpige umuue au ukae kimya ukalie chumbani. Wanajua jinsi gani ya kutumia madhaifu yako vizuri. Kitu kingine kabisa ni kwamba tofauti na wakoseaji ni kwamba uwaga anatoa sifa nusu. Yes, sawa ni perfect kwa sababu hataki kukusifia, lakini pia hataki kukukosoa, si ndio? Unaweza ukawa umevaa suti umependeza kweli, unamwambia hey, vipi hapa nimetokea? Kwambia umependeza, lakini hiyo lakini ya nini kama mtu amependeza, umeona? Kwa wao waga wanatoa sifa nusu, yani kiasi kwamba unakuwa unajidoubt, hii ni sifa au amenikosoa? Umependeza lakini ingekuwa ni nyeusi. Sasa suti ni ya brown alafu unasema ingekuwa ni nyeusi. You see, sasa unashindwa kujua kwamba either utafute ya brown, suti ya black au uendelee stick na brown. Wakogo hivyo, sifa zote zinakuwa ni nusu nusu, mara anakugeuzia kibao, mara akosei, mara anatumia madhaifu yako, kiasi kwamba hata ukienda kumwambia mtu kwamba huyu dem ndo ana vitu ananifanyia ni hivi na hivi, hawezi akakuelewa kwa sababu ni mpole, outside anaonekana ni mpole, mwema, nini nini, lakini ndani anajua jinsi ya kucheza na saikolojia yako. Akupigi ngumi wala abishani, yeye anakumanipulate. Kwa stay worried, kwa sababu hawa si wazuri. Utakaa hata siku moja kae kwa amani, unawaza tu saa ngapi anacheki simu yangu apige picha screenshot. Okay, sasa aina ya tatu ni hao tunaita ni serial social climbers au mademu ambao wanatumia wanaume kama ngazi. Kwa kama yuko kuna wewe ni kwa sababu ameshaona wewe tayari umemzidi ex wake status. Hao ni mademu ambao hata siku moja hatakaa warudi nyuma, hata siku moja wao waga wanaenda mbele tu, kiasi kwamba sasa hao mademu wanakutumia wewe kama ngazi ya kukufikisha the top. Yani anataka labda amfikie Monde. Kwa kama una ni mwimba mziki mdogo mdogo, tastick na wewe for a while, akimpata mkubwa mkubwa kuliko wewe anaenda kwake. Yani ana move faster faster faster, kwa sababu yeye furaha yake na ile joy yake na ana enjoy zaidi pale ambako anakuwa ana elevate kila siku, anaonekana ame move stage moja kwenda nyingine. Waga ni rahisi kwa wanawake, hiyo kwa Kiingereza tunaita ni hypergamy, kwamba wanawake wanapenda wanaume waliozidi wanaume status, lakini kuna hypergamy ambayo imezidi hawa sasa ni serial kabisa social climbers, yani kwa chini chini wanakuwa wana plot kuku out maneuver, kukaa juu yako. Sasa Utawajuaje? Hao wanakuwaga wanaforce sana urafiki na bosi zako. Yaani kama wewe ni mtu uko close na bosi wako afu ukamintroduce mke wako, basi utashangaa anachekesha, mara anafanya hivi, mara anafanya hivi, mara anataka akutane naye, mara wabadilishane namba, mara waongee sana, ukiwaacha pamoja wanacheka. Yaani huyu demu amejifunza namna zote za kutongoza wanaume kiasi kwamba akikutana tu na mwanaume yeyote ni rahisi yeye kukubalia, kwa sababu anajua jinsi ya kucheza na akili za wanaume na kupata anachokitaka kutoka kwa mwanaume, kwa sababu huwezi kukutana na mwanaume yeyote tu akakukubali. Lazima ujifunze namna gani ya ku seduce. Sasa utakuta mara nyingi kama wewe ni mtu ambaye especially kama una hela au ni mtu ambaye uko kwenye position fulani, au mademu waga wanakufuata wao, yani wanakuja wao kwako, anakuseduce, mko kwenye mahusiano, ghafla tu hujafikiria wala nini. Ni serial social climbers, yuko interested sana na marafiki zako, anataka kukaa karibu sana na marafiki zako waliokuzidi cheo, sijui nani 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 nani, wote hao ni kwamba the moment akishapata mtu bora kuliko wewe anaku replace. Sasa hawa si wanawake wa kuendelea ku mess up nao. Tambua hilo mapema kabla halija kugeuka na ukateseka. Okay, sasa aina ya nne ya wanawake hao tunaita ni victims au wahanga. Waga ni wanawake ambao matatizo huwaga yanawafuata wao tu, vikoba, vikundi, sijui rejesho, sijui rafiki yake amtaki, rafiki yake wa miaka 6 amemtapeli, mama yake anamzingua, ba mdogo wake amechukua milioni 2 yake. Yani inakuwaga ni matatizo, matatizo, matatizo. Hawa ni wanawake wanakuja wanabebaga negative energy, yani anakuja na energy fulani mbaya, yani yeye ni matatizo ya mkosi. Watu wanasema mikosi, lakini ni watu ambao wanapenda matatizo. Yani ni mwanamke amekuwa kwenye matatizo, amekaa kwenye matatizo kiasi kwamba maisha yake yatakosa tena maana kama ataendelea kuwepo kwenye matatizo. Kwa huwaga anayafuata yeye mwenyewe, yani ana make sure kwamba lazima kuna tatizo, yani ndo linampa excitement. Yani kama drama queen anavyopenda drama, sawa wanawake hao ni matatizo, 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 vikoba, sijui labda umekaa tu na ile wala lile, watu wanakuja kuchukua TV. TV umenunua wewe, lakini mke wako tunamdai 500,000 vikoba. Yani yes. Sasa ubaya wa wanawake ni kwamba hawakupi muda wa kupumzika, kwa sababu yeye peke yake atakuja na matatizo, atataka kuambie na anataka umsikilize na ataforce umsikilize, ataforce umtatulie matatizo yake kila siku. Kwa hiyo utakosa muda wa wewe kufocus na mambo ya maana, kwa sababu utakuwa uko focus na matatizo ya kipumbavu ya mke wako. Umeona, na usipomsikiliza ni tatizo, na unakuta na sometimes unampenda kwa sababu watu ambao wana hii energy negative wanajua sana ku attract watu, wanajua sana kunasa watu. Kwa unakuta umevutiwa na mwanamke, lakini kumbe yeye ana hii type ya energy. Sasa mwanamke ambaye matatizo hayaishagi kwake, huyo si mwanamke wa kuendelea kuishi naye. Avoid at all cost. Jitahidi sana ukwepe, ukimbie, ukiweza usigeuke hata nyuma, kwa sababu hao utaruin maisha yako. Utajikuta umepoteza muda mwingi kusolve matatizo yake na si kusolve matatizo ambayo yatakufanya move forward, kwenda mbele, kwenda kuendelea kuzidi kufanikiwa na kufanikiwa kwa ajili ya familia yako. Kisha kutana na hii type ya wanawake, recognize mapema kabla hujaingia kwenye ndoa, au kama uko kwenye ndoa, tafuta namna ujichomoe, kwa sababu hawabadiliki. Yani amekuwa kwenye matatizo, yani elewa, amekuwa kwenye matatizo, yani hiyo ndo kitu anachopenda. Kama wanaopenda drama, sasa yeye anapenda matatizo, anayafuata, anaenda kukopa milioni 8 ambayo anajua hata hawezi kulipa, lakini anakopa tu basi, itampa excitement jinsi atakavyokuja kuzinguana na watu. Watch out. Tuna move type ya tano, au tunaita ni over controlling perfectionist. Tuna move over controlling perfectionist kwa Kiswahili sasa fasaha ni kutafsiria over controlling perfectionist. Hawa ni type ya wanawake ambao wao waga hawakosei, sio kwa sababu labda wamefanya kosa, hapana. Wao wanajuaga kila kitu, yani tunaitaga wanawake wajuaji, si ndio? Ni type ya wanawake ambao kila kitu nyumbani kwake kimenyooka, kila kitu. TV iko sehemu yake ni safi, imefutwa. Viatu viko sehemu yake ni visafi, vimefutwa. Yani unakuwaga ni perfectionist, yani unafanya kitu mpaka unajiuliza huyu mtu mbona ana care sana? Yani unakuta anasugua sufuria yake kidoa, anakisugua na hakikisha kimeng'aa. Hawa ni perfectionist, watu ambao wanapenda kitu vimenyoka sana yani. Sasa watu ni wabaya, yani hakuna mwanaume, sio mwanaume tu, mwanadamu ambaye ni perfect. Hata wewe mwenyewe sometimes unafua viatu vyako unaona, ah, hii nisuuze mimi nianike sasa, yeye hawezi.
Na anaforce kila mtu ambaye anamzunguka awe kama yeye, si ndio? Sasa hawa ni type ya wanawake ambao avoid at all cost, kwa sababu hautaka hata siku moja uwe sahihi. Kama mwanaume unapenda ku exercise ile kuwa kiongozi, umwambie fanya hivi, fanya hivi, usimanage, fanya hivi. Wewe ndo inabidi uwe ndo mtu ambaye unajua sana kuliko mwanamke wako. Sasa yeye anajua kukuliko wewe, kiasi kwamba sasa inafikia point huwezi kumuongoza yeye, amekugeuza wewe mwanamke, yeye ndo anakuambia cha kufanya, kipi usifanye. Nimesema msio mnakojoa nje ya hii sehemu fulani bafuni, mbona umefanya hivyo? Hiyo ni type ya wanawake ambao avoid at all cost, yani ikiwezekana kimbia, kwa sababu hakuna hata siku moja kwenye maisha yako itakaa itokee ambao huyu mwanamke huyu ataka. Okay, sasa hii ni type ya wanawake utawajuaje? Sasa ya kwanza kabisa nishakwambia, cha kwanza kabisa ni kwamba wao wanatakaga vitu vimenyooka hivi. Cha pili ni kwamba haitakaa hata siku moja itokee utakuwa sahihi, kwa sababu wao wanajua kuliko wewe. Obviously hamna siku utamwambia kitu utakuwa sahihi. La tatu kabisa ni kwamba anakuwa hakusupport, hata kama hakusupport, wageni kukupinga na kukukosoa. Una idea zako na milioni 82, nimekaa nikawaza, kuna sehemu fulani, kuna sehemu nimepata hapo sehemu fulani, nilikuwa nataka nikwambie kama surprise, lakini nataka nifungue biashara, nataka nianze kuuza simu pale, kwa sababu kuna watu wengi wanapita na nini. Wewe unafanya nini hivyo? Hujui mimi nilikwambia, unanishirikisha.